To my people, ladies and gentlemen, karibu tena. Hii ni Jiliwa TV, langu jina Swaibu Hassan Jiliwa. Katika video ya leo tunakwenda kuangalia mambo ama episode ya pili ambayo tutakwenda kuangalia vitu ambavyo tunapaswa kuzingatia, lakini pia na hatua za kuzingatia ili tuweze kuwa tunajifunza kuflash simu ama ili tuweze kuflash simu. Kama tulivyoangalia kwenye video iliyopita, tumepitia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ni vifaa vya msingi vya kuzingatia ama vitu vya kuwa navyo ili kuweza kufanya mambo ya kuflash. Tukaangalia mambo kama kompyuta, tukaangalia mambo kama boxi, simu yenyewe, USB na uzoefu pia, lakini na vitu vingi. So katika video ya leo tutakwenda kuangalia hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kujiandaa ama kuandaa kompyuta yako kwa ajili ya kuweza kuflash simu. Unatakiwa kufanya nini? Twende kazi. Jambo la kwanza ni kuinstall drivers kwenye kompyuta. Kama una kompyuta, tumesema unataka ujifunze kuflash simu, ni kwamba tayari una kompyuta. Sasa ukishakuwa na kompyuta, unapaswa kuhifadhi ama kuingiza drivers. Drivers ni mfumo wa data ambao unaunganisha kati ya simu na kompyuta ziweze kuwasiliana unapochomeka USB, kwa sababu baadhi ya hizi simu ukichukua USB ukichomeka kwenye kompyuta, kwenye hiyo simu yako, unakuta simu inaingiza tu chaji, hakuna notification yoyote, ama itakuruhusu kurusha nyimbo ama kucopy files. Lakini utakapoweka driver, ikitokea umechomeka USB, kompyuta itadetect na kukuambia ni kifaa gani umekichomeka, lakini kinatumia chip gani. So hizi drivers zitakuwezesha kuweza kusoma chip ya simu iliyomo humo ndani. Lakini pia kitu kingine ni kuwasha data au kuzima antivirus kwa wale wanaotumia crack files. So ikitokea let's say unatumia box za online, utahitajika kuwa online iweze kupata huduma husika. Lakini pia kama wewe unatumia crack ama mafaili yaliyohakiwa ya kuflashia simu, kama ni crack file ni lazima utakwenda kuzima antivirus ili isije kuliwa na virus na vitu vingine. Lakini kama unatumia box halihitaji data, halihitaji kitu chochote unachomeka, wewe utakwenda kutumia, ambapo kwamba step hiyo utairuka. Lakini hatua ya tatu ni kuinstall tools ama flash tool. Kwa mfano, kwa watumiaji wa Miracle Thunder ndo sehemu yake kwamba ushaweka driver tayari, ushazima antivirus, panapotokea ni kwenda kuinstall hii flashing tool ambayo ni Miracle Thunder, inaweza ikawa ni NCK, inaweza ikawa ni ile Pandora na vitu vingine, kwenda kuinstall ili kuweza kufanya kazi ya kuweza kuflash simu, kwa sababu kompyuta tu hata ukaweka hizo driver bila hili faili la kukuonyeshea kukupa aina ya huduma unazotaka kuzifanya, hauwezi kupata hiyo huduma husika. So hicho ni kitu cha msingi cha tatu cha kuzingatia, ambacho ni kuinstall tool ama kuinstall hizo flash tools kwa ajili ya kuweza kuflashia simu. Lakini kitu chingine ni kujua simu ina chip gani. Kwa mfano, hii inaendana na ile ya mwanzo kabisa. Utakapo install pale juu, hatua ya kwanza kuinstall drivers. Drivers ziko aina tofauti tofauti. Kuna driver ya MTK, kuna driver ya Qualcomm, kuna driver ya SPD na drivers nyingine. So katika hapo ni kwamba ukisha install hizo drivers zitakwenda kudetect umechomeka simu yenye chipset gani. So ikitokea umechomeka simu, ushajua chipset yake, itakuwezesha kuweza kujua kwamba itashughulika na kitu gani. Kwa mfano, ukishajua simu ni SPD, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya maboksi kama boksi la ya tuseme NCK inakuwa na tool ya MTK, inakuwa na SPD, inakuwa na Qualcomm na RDA, zote zinakuwepo. So ukishatambua simu yangu ni Qualcomm, utakwenda kufungua driver ama flash 2 ya Qualcomm. Ukijua simu yangu ni MediaTek, utakwenda kufungua ya MTK. Ukijua simu yangu ni Spreadtrum, utakwenda kufungua SPD. So kutokana na aina ya chip ya simu yako ndivyo utakwenda kufanya kazi. Lakini kitu cha mwisho ni kuchagua hiyo huduma sasa unataka kuifanya. Mfano, nimefungua faili sawa, simu yangu ni SPD, nimefungua hii tool ya SPD ambayo nimeshajua simu yangu na chip ya SPD. Je, nataka nifanye nini? Simu yangu mimi ina shida, labda nataka nitoe password. Nimeweka password afu nimeisahau. Natakiwa nichague sehemu ya kutoa password, aidha ku read password ama kuiformat kabisa, ifute ianze upya, ikufute na data zake zote. So yote hayo unayapata hapa Jaliwa's TV. Hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una share na marafiki ili tuweze kuwa wengi kujiunga katika darasa hili la bure kabisa jinsi ya kuweza kuflash simu. Asante sana, karibu tena. Naitwa Swaibu Hassan Jiliwa, endelea kunifuatilia.